Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na Mungu amenipa neema ni kufundishe. Leo tuna neno linatoka kwenye kitabu cha Mathayo 23:9 mpaka 12. Maandiko yanasema, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Maisha ya mwanadamu leo kama mtumishi wa Mungu, lazima tujifunze kile ambacho Yesu alisema kwenye Mathayo 23 mstari wa 9 mpaka 12. Leo kuna mamilioni ya watumishi wengi wanaitwa baba, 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 na wao kwa viburi vyao wanainuka, wanavimba vichwa na wanaona ni kama sifa njema yao. Wengine wanaitwa viongozi. Lakini Yesu anatuonya juu ya hicho, kwa sababu hicho ni sehemu mojawapo ya kiburi na majivuno. Ni kweli unamwakilisha Mungu, lakini si kama baba au si baba, bali kama mtumishi, kama rafiki, kama mtumwa, kama mtume, kama nabii, kama mchungaji, kama mwinjilisti au kama mwalimu, lakini si kiongozi. Maana kiongozi tunaye mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni kichwa cha kanisa, na kanisa ni mtu au mwanadamu. Lakini pia tunaye baba mmoja ambaye ni baba wa mbinguni, ambaye alimtoa kiongozi mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ili kila atakayemwamini kiongozi, ina maana afikishwe kwa baba salama. Kwa hiyo leo mtumishi unayenisikiliza, unayeitwa baba na umevimba kichwa, unakubali huo na umeona ni kawaida, hautengenezi mazingira ya kukataa hicho kitu, jua hicho ni kiburi na kujikweza. Ina maana itafikia hatua Mungu atakasirika, atakushusha. Ni kweli inawezekana usione matokeo hapa duniani, lakini baada ya hapa, ina maana kile kitu utakuja kuulizwa. Kama nilisema neno langu 1 2 3, kwa nini wewe ulikubali kuitwa baba na kirahisi tu ukazidi? Kwa nini watu wanainama miguuni mwako, wanashika viatu? Wewe si Yesu. Maisha ya mwanadamu anayetumiwa na Mungu sio Mungu. Wewe ni mtumishi tu. Kwa hiyo wa kuabudiwa ni Mungu wa mbinguni, wa kusujudiwa ni Mungu wa mbinguni, si mwanadamu. Ukiona unakubali kusujudiwa, ukiona unakubali kushikwa miguu, ukiona unakubali watu wanashuka wanalamba hata viatu vyako, jua una roho ya kiburi, na hiyo ni roho ya shetani. Kazi ya shetani kuchinja, kuiba na kuharibu. Kiburi hutangulia maanguko, bali kunyenyekea kunatangulia kuinuliwa. Ni lini utatumia hekima ya Mungu kutembea katika ushindi? Ni lini utamwamini Mungu na kumjua na kuanza kuishi maisha yanayomwamini Mungu? Maisha ya wanadamu wengi leo, tunaishi maisha ya viburi, tunaishi maisha ya kujiinua, tunaishi maisha ya kujiona bora zaidi ya wengine, tunaishi maisha ya kuwaona waumini kama watumwa, alafu sisi watumishi kama mababa, kama wafalme, kama watu ambao tunawatumia kwa ajili ya maslahi yetu. Unapofanya hivyo, jua unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Maana maandiko yameweka wazi kwenye Mathayo kwamba itafika siku ya mwisho watumishi wengi watasema, au watu wengi waumini watasema, mimi nilitoa pepo kwa jina lako, nilifanya miujiza mingi kwa jina lako, nilikemea mambo mabaya kwa jina lako, niliwafundisha watu kwa jina lako. Lakini maandiko yanasema kwamba atasema, mimi sikukutambua wewe, wewe mtenda maovu. Wengi leo tunachakachua, wengi leo tunafanya mambo yasiyofaa, wengi leo tunatumika na tunatumia huduma ambazo Mungu ametupa kwa ajili ya kuwatapeli na kuwaibia watu wengine. Sasa maisha yako usipojua ukajitoa kama mtumishi na kufata misingi ya Mungu, ila ukafata mkumbo wa watu wengi duniani, mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Ni maombi yangu kwa Mungu leo, Mungu akupe neema ya kuijua kweli, kutembea katika neno, kujua uhakika na kutembea katika ushindi. Hakuna namna yoyote Mungu au Yesu ameuza nguvu zake. Yesu aliwaponya watu bure, aliwafungua watu bure, aliwabariki watu bure, aliwainua watu bure kabisa. Ukiona kwenye kuinuliwa Ni mpaka utoe sadaka kwamba ndo ubarikiwe, ni mpaka umhonge Mungu ndo ubarikiwe. Jua moja kwa moja wewe bado upo kwenye vifungo. Tunatoa hizo sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, ila si kwa ajili ya kumshawishi kwamba tuachilie baraka. Acha kumshawishi Mungu kwa sadaka zako au chochote kile ili akubariki. Unatakiwa ujue wewe ulishabarikiwa na Mungu. Kwa hiyo unapotoa, unatoa kama shukrani, kama kuonesha utii kwa Mungu, kama kuonesha upendo kwa Mungu, ila si kama muhitaji kwamba mnabadilishana au mnafanya biashara na Mungu. Mungu si mfanyabiashara na mwanadamu. Mungu amekuweka kama bidhaa yake hapa duniani. Unatakiwa unyenyekee na kujitoa kwa ajili yake, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Utamshawishi kwa nini akuelewe? Kwa hiyo Mungu anahitaji mtu mwenye moyo uliopondeka na kuvunjika na moyo wa toba na rehema. Soma kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 19. Lakini pia soma Zaburi ya 51, utagundua nini naongea. Mungu akubariki, akupe neema, akupungue ufahamu, utambue, ujue na kuyaelewa maandiko, sija ukatapeliwa na kuishi hapa duniani unategemea, unahisi unamtumikia Mungu. Mwisho wa mwisho hata hiyo mbingu unayoitafuta na hizo baraka za Mungu hauzipati au hautozipata. Kumbuka, wengi leo wanaweza watumie ufahamu wako kukuchezea na kukufanya kama kituko na kukuendesha wanavyotaka. Unahitaji kukaa katika ufahamu wa kimungu na kuyaelewa zaidi maandiko ili usije ukatembea kama kipofu anayeongozwa na kipofu, ili mwisho wa mwisho wakaangamia, wakaishia kwenye shimo. Unachohitaji ni maarifa na uelewa wa Mungu. Ndio maana Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na maandiko yanasema watu wangu wakikaa kwenye mafundisho yangu wamekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nao wataijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Lakini kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 28, maandiko yanasema mtu huyu atakayesikiliza maneno yangu, ina maana injili ile ya Yesu. Soma kitabu cha Mathayo, soma kitabu cha Luka, soma kitabu cha Marko, soma kitabu cha Yohana, utagundua Yesu alifundisha nini, alielekeza nini. Hayo yafate, yatendee kazi. Maana maandiko anasema atakayesikiliza maneno yangu haya na kuyafanya na kuyatenda na kuyaishi atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Upepo ulipokuja, mafuriko yakaja, kimbunga kikaja, nyumba yake ilikuwa imara, haikuanguka kwa sababu ilikuwa kwenye mwamba. Lakini wale wanaosikiliza maneno na wasiyafanye, ina maana wanafananishwa na watu wapumbavu waliojenga nyumba zao kwenye mchanga. Ina maana mafuriko yalipokuja, upepo ukavuna, kimbunga kikaja, ina maana nyumba yake ikaanguka anguko kubwa. Ina maana ni kwa sababu ilikuwa haina msingi, haina mzizi, na haipo kwenye mwamba, ipo tu kwenye mchanga au kwenye udongo tu juu juu. Kwa hiyo leo haya nayo kufundisha, na kufundisha si kwa ajili ya kutengenezea uasi, ila ujue ufahamu na utembee na ufahamu. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima ujue Mungu amesema usituamini sisi watumishi tu, usikimbie kuamini kila mtumishi. Chunguza, chunguza, jaribu roho ile, uone roho ya huyo mtumishi inatoka kwa Mungu au inatoka kwa shetani. Kwa hiyo ukiamini kirahisi bila kuchunguza, maandiko yanasema mjinga huamini kila neno, lakini mtu mwenye busara huangalia jinsi atakavyoenenda. Nawapenda, nina vitabu, nina ushauri, lakini pia unaweza kuhakikisha unakuja madhabahuni. Tupo Kimara Korogwe, jijini Dar es Salaam. Unaweza kuzidi kutufuatilia mitandaoni, unaweza kuzidi kutuma maombi, kuomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni mara 3 kwa siku, kufunga kwa wiki mara 2, lakini pia kuishi maisha matakatifu ya kusoma neno, kufunga, kuomba, kukesha, lakini pia kuhakikisha unasaidia yatima na wajane na kuhakikisha unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akupe neema na akubariki, uwe nyota na ung'are sana. Maana kwa Yesu yote yanawezekana, kwa anayeamini yote yanawezekana, lakini kwa Yesu utang'ara tu. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.